Balozi wa Canada nchini Tanzania Pamela O'Donnell amesema haitoshi kuamini usawa wa kijinsia katika nyoyo za watu pekee, bali kila mmoja analazimika kuchukua hatua kwa mujibu wa nafasi yake katika kuona mwanamke anatimiza ndoto zake za uwajibikaji katika jamii na taifa kiujumla. Kauli hiyo ya Balozi Pamela ameitoa huko Wawi Chake Chake Pemba katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa Miliki Uwezo unaoendeshwa na taasisi ya Kijana Hai Foundation kwa ufadhili wa Canada ukiwa na lengo la kuwanyanyua wanawake kiuchumi. Amesema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi jambo ambalo litapelekea matokeo chanya ya uchumi kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Umeonyesha kwamba wanawake wanapofanya kazi, uchumi unakua. Uwezeshaji wanawake kiuchumi unakuza uzalishaji. Unaongeza mtawanyiko wa uchumi na usawa wa kipato, zaidi ya matokeo mengine chanya ya kimaendeleo. Tunaona matokeo ya uwezeshaji wa wanawake. Katika ngazi ya familia, wanawake wapo katika nafasi nzuri sana ya kupambana na changamoto za kiuongozi pale wanapowezeshwa.
Akielezea mradi huo, meneja wa jumuiya ya Kijana Hai Foundation Suleiman Muyuni Baitani amesema mradi huo kisiwani Pemba umelenga kuwafikia jumla ya wanawake 60, kati yao 30 kutoka wilaya ya Wete na 30 wakitokea wilaya Chake.
Makundi ambayo tumeyagawa katika washiriki. Kuna washiriki wanawake wenye ulemavu, kuna washiriki wanawake wajane, vijana na wanawake wenyewe. Kwa hiyo tumewagawa katika makundi matatu tukizingatia umri. Umri wa miaka 25 mpaka 45 watakuwa ni wanawake tu, lakini wanawake wenye ulemavu ni kuanzia miaka 25 mpaka 35. Wanawake vijana ni wanawake kati ya umri wa miaka 20 mpaka 30. Na mradi huu utakuwa na shughuli tano. Shughuli ya kwanza ni mafunzo ambayo sasa hivi yanaendelea ya kuweza kuwakuza kiujasiriamali, stadi za maisha, lakini pia kuwaelewesha masuala ya kujikuza kiuchumi.
Awali, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matari Zahoro Masudi amesema serikali ya mkoa huo itashirikiana bega kwa bega na taasisi ya Kijana Hai Foundation na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo ili kuona miradi inayopelekwa katika mkoa huo inakuwa na matokeo chanya.
Tuwe na close follow up. Ni kama hii pesa za COVID wakapofanya, haitaishia kwa maana tumewapa watu fedha alafu imemaliza tu. Tutakuwa na close follow up kuhakikisha kuwa tuangalie progress, tuna assess progress ya watu wetu ili isishie hapo, kwa sababu lengo letu kama tunawachukua watu 100 tunawawezesha, they have to multiply. If it is 100, it has to be more than 100. Kwa maana wao lazima wafike pahali waajiri watu wengine, na halafu yani tuna expand, yani ile multiplicity ya watu inaonekana.
Wanawake waliolengwa kufikiwa na mradi huo wa Miliki Uwezo ni wanawake wenye ulemavu, wanawake wajane, vijana na wanawake ambao watapewa mbinu mbalimbali za uzalishaji pamoja na namna ya kuwafikia masoko. Nikiripoti kutoka hapa Makonyo, Chake Chake Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.